Alright kabisa, nimekuja hapa na mafuraha yangu tele na kede kede. Hapa ni kwetu mtaani, yaani mtaani kwetu, na leo tumetimba tena, sio kashangaa bana. Huyu mwamba vipi mbona anakula kodi zile zile, hii si unajua zinafanana eh? Tusije tukachambana kombe la safari bwana. Kibopa OG kama kawaida mtaani kwetu tumetimba, na hapa tunapiga story mbili tatu na washikaji kama inavyoada, au sio? Mambo vipi mwana?
Safi kwema.
Fresh kabisa, nakuaje?
Fresh.
Jina lako nani wewe?
Naitwa Wamoto.
Wa moto. Au mwamba wa moto huyo. Nani alikupa hilo jina?
Alinipa cowboy.
Bwana wa moto.
Ndio.
Hivi wewe ni msanii gani umkubali? Yaani ile kindaki kutoka muone bwana huyu mwamba mimi simuelewi hata robo.
Diamond. Diamond.
Kwa nini umuelewi Diamond?
Simuelewi tu nyimbo zake yani bado hajanipa yani hazijaniingia yani.
Kwa katika nyimbo zake zote hamna hata nyimbo ambayo wewe yani haujaielewa katika nyimbo zake zote zile.
Labda zile za mwanzo sema nimezisahau.
Ah, za mwanzo sema umezisahau. Yaani kitu unachokipenda umekisahau. Yaani ulichokielewa umekisahau.
Nimekisahau kwa sababu ni muda sana.
Wewe unamfagilia msanii gani?
Konde Boy.
Konde Boy. Lakini Konde Boy katoka kwa huyo huyo ambaye wewe umuelewi.
Ndio katoka, lakini japokuwa ujue hata kama mwalimu anamfundisha mwanafunzi, lakini mwanafunzi anakuja kuwa rais, mwalimu anabaki kuwa vile vile mwana walimu wake.
Ah, kwa unaweza kumfagilia rais afu mwalimu anamfundisha rais usimuelewe. Ah, lakini sasa tunavyofahamu kwa ufupi tu kwamba Diamond ndo alimfanya yule akawa Konde Boy mpaka wewe ukamuelewa. Sasa iweje humuelewi mtoto yani humuelewi baba aliyemzaa mtoto?
Nani yani tuseme kwamba Diamond sio baba nani Harmonize.
Eh?
Diamond sio baba Harmonize.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Hawezi kuwa baba yake kwa sababu kwanza rika moja.
Sogea mwanangu. Naona umekuja umependezewa. Njoo, njoo, njoo tu yote.
Kwa sababu kwanza rika moja watakuwaje baba yake sasa?
Rika moja Harmonize na Diamond.
Rika moja hawajapishana sana.
Diamond ana miaka mingapi?
Diamond sidhani kama 89 kama 33 hivi.
33. Konde Boy.
Konde Boy ndo bado sijapata nani, lakini hawajapishana. Yaani kwa mtu tu kwa muonekano tu unaonekana hawajapishana sana.
Bwana, mimi sitaki kutoa ya kwangu. Ninachotaka wewe unayenitazama wakati huu mtaani kwetu ndo dondoshe komenti yako hapo chini useme Diamond na Harmonize mkubwa nani. Lakini ninavyofahamu sijajua, sitaki nikufungulie humo. Wewe ndo nifungulie, tutatilika nayo namna hii hapo tutajua nani mkubwa. Bwana, mambo vipi?
E bwana, poa, vipi wewe? Kama kawaida baridi.
Safi kabisa. Mwamba unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamidu.
Amidu.
Yeah.
Amidu, wewe ndo mkazi wa kitaa hapa hichi.
Yeah, Madale mwisho.
Madale mwisho.
Yeah.
Bwana, unamfagilia msanii gani?
Mimi yani kiukweli Simba yuko moyoni.
Yaani unasema Diamond Platnumz.
Simba yupo moyoni. Yeah, Simba. Yeah, Platinum.
Hebu taja majina yake yote kabisa.
Majina yake yote Diamond kama Diamond na majina mengi brother, tuongee mengine.
Tuzungumze, yani taja yale majina yake kabisa na kabisa kwamba umwamba umuumize roho yani kabisa.
Ah, huyo mwamba achana naye. Huyo mwamba anampenda Harmonize kwa sababu hajui chimbuko la Harmonize limeanzia wapi. Harmonize yenyewe kaja juzi tu da ujue. Alafu sasa hivi bado yuko kwenye freestyle kwanza, yupo kwenye kuimba. Yaani akitaka afanikiwe zaidi aache kopi.
Yaani nani aache kopi?
Harmonize ana kopi sana, bado anaendelea kukopi sana kwa mtaalamu Simba.
Harmonize ana kopi kwa nani? Fundi mwenyewe.
Fundi, nchi zote kamaliza kasoro mbinguni wapi hajafika.
Mwamba unasikia maneno haya?
Ndio nasikia.
Ah, kaka usiondoke bwana, njoo bwana Hamidu. Sogea kwenye kamera huko kidogo tuongee vizuri. Mwamba unasikia?
Nasikia.
Unamteteaje sasa Diamond? Unani Harmonize?
Kwanza huyo kaanza kushabikia muziki 2020, bado mtoto mdogo.
Unasema?
Kaanza kushabikia muziki 2020.
Bwana, umeanza kushabikia muziki muda gani?
Ah, mimi muziki nimeanza kuufuatilia tangu Diamond anaanza kutoka.
Diamond katoka mwaka gani?
Kumfuatilia Diamond.
Diamond katoka mwaka gani?
Nikakumbuka mwaka gani, ila ni long time ago, kipindi kirefu kidogo.
Kirefu refu kidogo.
Yeah.
Ana miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi sijajua bado, siwezi kusema uongo.
Bwana, mimi nakukumbusha tu kwa sababu nampenda Diamond. Kabla sijakutajia katoka mwaka gani, naomba nimuulize huyu mwamba. Harmonize mpaka anakuja kujulikanika ni kuanzia mwaka gani tukaanza kumfahamu Harmonize?
Harmonize
Yes.
kama 2015 16 hivi.
Bwana, 2015 2016 mwamba anavodai, au sio? Bwana, Diamond Platnumz kwa huyu mwamba aliyeshindwa kukumbuka japokuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Simba. Simba bwana ametoka kwa muziki 2009. Ndipo pale tumeanza kumfahamu kama Diamond. Na kila mmoja, kila Mtanzania na yeye pia ikatokea kumpenda 2009. Naomba uweke hiyo akili next time ukiulizwa tena, yes.
Namaliza darasa 7 nakumbuka.
Unamaliza darasa 7 ni 2009.
Afu yeye ndo aka yuko star.
Yeah, namkubali mpaka kesho yani.
Kwa hiyo darasa la 7 umemaliza 2009.
Yeah, 2009 form 4 2012.
Ah, umefika hadi form 4.
Sijafika sema maisha yangu alikopo kidogo, hela ngopo nazipata sana kwa hiyo shule kopo inanichelewesha.
Ah, kwa hiyo yani ukaacha shule ukaenda kutafuta hela
Tu manoti, si unajua manoti hadi sasa hivi nina mchuma wapo umepaki BMW.
ya kwako mwenyewe.
Yeah.
Okay, BMW yapo mnyama wenyewe hapa eh? Kweli unyama unyama mwanangu. Mwamba ameamua kukimbia shule ili aje kumiliki BMW, au sio? Inakapoa kabisa. Kwa hiyo katika kusoma kwako umeishia darasa la ngapi?
Yaani nimesha form 2.
Form 2.
Yeah.
Mbona umesema form 4 umemaliza 2012?
Form 4 nitakuwa nimaliza 2012 ila 2012.
Ah, ilitakiwa umalize. Ah, okay, ila hujafika.
Ila sikutaka kufika kwa sababu da mambo mengi.
Mambo mengi.
Yeah.
Hebu nisaidie kusema kitu kimoja hivi. Ah, umeishia form 2.
Yeah.
Hebu somo ambalo ulikuwa ulipendi darasani form 2 ni somo gani?
Da, blaza ni hapa nitakuchanganya. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni mtu mmoja nafuatilia, yani mimi kiufupi niko nafuatilia sayansi.
Ah, ulikuwa unafuatilia sayansi.
Sayansi masuala ya kuchanganywa changanywa binadamu nini nini akifeli hiki nini mara vile, si unajua ile.
Ndio vitu ulikuwa unafuatilia.
Sayansi yani.
Sayansi kwa Kiingereza linaitwaje?
Sayansi kwa Kiingereza sinaitwa tukumbushane.
Eh, bwana sitaki kumkumbusha mimi. Wewe unaniangalia hapo, naomba mkumbushe.
Yeah, mkumbushe wewe unaniangalia.
Unadondosha ile comment yako pale sayansi kwa Kiingereza linaitwaje, alafu tutarudi kwake tujue tunamjibu vipi, kwa njia gani, kwa siku gani tena, au sio? Lakini neno sayansi kwa Kiingereza mwamba mpaka anafika form 2 hajajua. Si unanielewa eh? Mbona unanikimbia wewe Harmonize? Tunarudi kwa Diamond, au sio? Mwamba amesema anamkubali Diamond tangu 2009 anaanza muziki, anakuja kukubalika. Wewe una nyimbo yake ya kwanza kabisa ilomtoa. Unaikumbuka?
Nenda kamwambie ile, au sio hiyo?
Ah, mimi nimekuuliza nyimbo yake ya kwanza kabisa.
Ndio hiyo naijua mimi, ndio hiyo.
Nenda kamwambie. Ah, okay. Sawa. Inavyosemekana Diamond kwa sasa hivi yeye ana mahusiano na Zuchu. Na Zuchu kama unavyofahamu ni msanii wake. Na kama unavyojua bwana, mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Wewe hilo Simba unamshauri nini kwa mapenzi yako kwake?
Kwa mapenzi yangu sisi ni binadamu, kwa hiyo binadamu unachagua pa kuishi.
Kwa hiyo ni sahihi kutembea na Zuchu?
Yaani sio sahihi kwa watu wengine, ila kiupande wake ni sahihi.
Kwa upande wako wewe unaonaje?
Ni sahihi kwa sababu binadamu sisi hatuna makazi maalum.
Ah, kwa hiyo ukiamua tu unatembea nayo yoyote.
Yoyote unakimuona unachana naye huyu, unatembea na huyu, si unajua kasoro mama yako mzazi na ndugu yako.
Kwa hiyo Diamond yupo sahihi.
Yuko sahihi yani.
Njoo mwanangu Cowboy. Diamond kwake kuko sahihi kutembea na Zuchu.
Yeah. Yes, ndio chaguo lake.
Ah, lakini inavyosemekana, sio mimi, wanavyosema kwamba Diamond yeye huwa akaagi na mwanamke. Alafu kama unavyofahamu Zuchu kule alikotoka mpaka pale alipofikia leo hii aje achezewe na Diamond afu aachwe, huoni kwamba atakuwa katika hali tofauti?
Haina hali tofauti kwa sababu gani? Kuna vitu vingi vya kufanya kwa binadamu.
Ah, unamuelewa?
Sio kwa sababu umeachwa ndo ukafyumwa yani kufanya kazi, hamna.
Unamuelewa lakini Zuchu.
Yaani kiufupi yani namuelewa, yani hata kama akiachika mimi niko tayari kumuoa.
Mwanangu, wewe Diamond unamuelewa?
Oya. Ah, Diamond sasa hivi simuelewi kabisa.
Ila zamani ulikuwa unamuelewa.
Zamani kidogo nilikuwa namuelewa yani.
Lakini sasa hivi umuelewi.
Simuelewi kabisa.
Kwa nini umuelewi sasa hivi? Wapi kafeli?
Diamond yani kafeli vipengele vingi ujue sasa hivi. Kwa mfano hata mziki wake anaofanya sasa hivi hayupo serious kama hivi.
Ah, kama zamani.
Kama zamani yani. Sasa hivi ujue anafunikwa na watoto wadogo wakina Konde Boy. Kawakuza wenyewe lakini sasa hivi wamemfunika yani kutokana na mambo yake mwenyewe.
Hivi nyimbo gani ya Konde Boy mpya iliyotoka sasa hivi, yoyote ile ya mapiano iwe nini, na nyimbo ya Diamond mpya ambayo imetoka sasa hivi kwenye albamu yake, hapo unaweza ukazishindanisha afu ukaniambia kwamba hii hapa yani nyimbo gani iliyomuua nyimbo ya Diamond ba?
Da, kwa mfano Harmonize Konde Boy, hii ngoma aliyotoa juzi kati hapa ipo na mtoto nani Mario. Sijajua jina lake kwa sababu bado ngoma kali, bado mpya afu ina hiti. Ni kali sana. Umeona?
Ah, ile inafunika nyimbo gani katika First of All?
Ni kali sana. Ah, kwenye nyimbo za Harmonize. Ah, Harmonize kuna nyimbo katoa bwana hapa juzi kati, ile bendera anaonesha mara ya Ukraine ya nini, ile nyimbo haina hata quality, yani haipo kwenye quality nzuri yani.
Ah,
Sijajua ile nyimbo gani inaitwaje kwa sababu simfuatilii sana kutokana na mambo yake, ndio maana hata baadhi ya nyimbo na kwa sizitambui fresh. Ila hii hapa ambayo ametoa kaonesha bendera ya Ukraine na nini hadi watu wakaanza kumuuliza maswali. Ile pale nyimbo haipo kwenye viwango sawa sasa hivi vya kufanya msanii mkubwa kama yule.
okay, sawa mwanangu Simba, njoo tuageage kidogo hapa, muda umenitupa mkono.
Usi.
Hebu Neno moja kwa Diamond.
Neno moja kwa Diamond. Yaani mimi nachomkubali Diamond apige ngoma.
Apige ngoma.
Agonge ngoma, yani zile za klabu zenyewe watu turuke.
Hii IP yake mpya inaitwaje?
Hii EP yake mpya. Da brother, mimi sina simu kubwa, siwezi kujua.
Hata hujui, lakini unaijua kwamba ana EP mpya.
Ana ngoma.
Inaitwa First of All, mimi nakwambia.
Au si?
Inaitwaje?
First of all.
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 Ehe. Sasa kwa niaba ya mimi sasa kuwaaga wanaotutazama kwa sasa hivi, naomba uwaambie wasisahau kushare, kulike, bila kusahau kusubscribe.
Yeah.
Hebu waambie.
Bwana, msisahau kushare, kulike, kusubscribe, mpango mzima.
Okay, taratibu kabisa. Twende wote kwa pamoja. Tusahau kushare, kulike.
Kusubscribe.
Huko hatujafika bado.
Haujafika.
Tunaanza kushare, kulike,
Kushare, kulike, kusubscribe.
tunaelewana hapo, kusubscribe.
Kusubscribe.
Yani usisahau kulike, kushare na kusubscribe.
Yeah.
Hebu waage kwanza.
Aisha.
Imeisha hiyo.
Hiyo imeisha.
Kufanyaje?
Hiyo kula klabu. Yes.